Huyu miaka 30, mkazi wa Makunguru. Lakini pia kuna Lugano Mwansalemba, huyu ndiye ana miaka 18, mkazi wa Kibonde Nyasi. Daudi Mwansalemba miaka 40, mkazi wa Itezi. Sikudhani Anthony miaka 35, mkazi wa kijiji cha Isionje. Hashimu David Joseph miaka 20, mkazi wa Mchangani. Justin Adam miaka 21, mkazi wa Isionje. George Mwakalobo au kwa jina lingine Mwadada, huyu ana miaka 40, mkazi wa Ipinda. Lakini mwingine tulimkamata ni pamoja na Majuto Simon miaka 37, mkazi wa Kapwili. Litiko Mwaipopo miaka 38, mkazi wa Ipinda. Jacob Mwakilema mkazi wa Ipinda. Angalise Asubishi miaka 35, mkazi wa Chimala, pamoja na Mwagambo Uswege naye ana miaka 40, mkazi wa Igurusi. Watu hawa tunategemea baada ya upelelezi kukamilika tutawafikisha mahakamani. Aidha, tumewakuta pia wakiwa na madumu mbalimbali ambayo ni tayari yalishatolewa diesel ndani yake. Lakini pia wanachokifanya kingine ni kwamba hawa mafuta wanayoyapata haya yanasafirishwa ya transit, maana yake hayajalipiwa ushuru wa serikali hii. Kwa hiyo wanaiba mafuta ambayo hayana ushuru. Lakini sababu na hilo kingine ni kwamba wale wenye masheli ambao wanauza hizi biashara sasa hawafanyi hata biashara kwa sababu ya hawa wanawawekea kiwingu. Kwa hiyo tumesema, lakini la tatu, wanatuulia madereva. Haya maeneo ya kutoka Nyololo kuja mpaka Igawa wanawanyonga madereva alafu wanapora mafuta wanaanza kuiba. Sasa sisi tumesema tumetangaza vita na tutaendelea kupambana nao. Tunawasihi wana Mbeya na Watanzania wanaotusikiliza waendelee kutupa taarifa ya nani anafanya biashara ya mafuta haya kinyemela, na si jeshi la polisi hatutamfumbia macho, tutaendelea kumchukulia hatua.